Assalamu alaikum, hamujambo, karibuni tena katika Swahili Jiko. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kupika kuku wa mchuzi mzito na huwa na ladha nzuri. Kwa matayarisho ya kuku, niko na kuku ambaye nimemsafisha na kumtoa ngozi, na nitaweka masala ya Kashmir kijiko kimoja cha chai, manjano nusu kijiko cha chai, chumvi kijiko cha chai na ndimu nusu kipande nilokamua. Na nitachanganya vizuri ili niweze kwanza kumkaranga kuku. Naweka mafuta kwa karai na namkaranga kwanza kuku kiasi cha 50%, asiive kabisa. Namkaranga kuku ili wakati ikiwa nafanya mchuzi wake ili asitoe maji maji na huleta taste kuwa nzuri. Nikisubiria kuku kuiva, nachukua viazi nusu kilo nilizozishambua na kuzikata na naweka chumvi nusu kijiko, manjano nusu kijiko na Kashmir powder nusu kijiko. Nachanganya vizuri na kuweka kwa kando kusubiria nitoe kuku, kisha nitaweka viazi. Kuku yuko tayari kwa 50% kama mnavyoona. Natoa kuku ili niweze kuweka viazi pia nikarange kwa 50%. Viazi pia viko tayari, nitaweka kwenye sahani ile ile niliyoweka kuku. Nachukua mafuta vijiko viwili vikubwa. Mafuta nimetumia yale yale niliyokarangia kuku na viazi, na naweka vitunguu maji viwili nilivyo grate, na nitachanganya vizuri kitunguu maji hadi nione kimelainika vizuri kwenye mafuta. Kisha naweka chumvi kijiko kimoja kikubwa, manjano nusu kijiko na kitunguu thomu kijiko kikubwa, tangawizi kijiko cha chai na pilipili boga nilo grate nusu kipande, pilau masala kijiko kimoja kikubwa. Kisha naweka tomato tano nilizo grate. Nachanganya vizuri tomato na hizi mchanganyiko yote ishikane. Halafu naweka maji nusu glass, nachanganya tena, naongezea tomato paste kijiko kikubwa. Naweka ile mchanganyiko wa kuku pamoja na viazi vyote namimina kwenye hiyo masala ili niweze kupika sasa kwa pamoja. Utachanganya kisha utaongeza maji nusu lita na utaongezea pilipili mbichi mbili. Kisha utapunguza moto uweke kwa medium heat. Baadaye naweka dania nilokatakata bunch moja. Mchuzi imeanza kuwa mzito mzito na naongezea ndimu moja nilokamua. Nachanganya tena vizuri na naangalia viazi kama vimeiva. Wow, mashallah, viazi vimeiva vizuri. Nitazima jiko ili niweze kuserve. Na sasa na serve mchele wa jira kwa mchuzi wa kuku. Mashallah, inakuwa tamu sana. Natarajia na nyinyi pia mtatry hiyo mchuzi ya kuku, huwa inatoka nzuri sana mashallah. I hope mtaipenda hiyo recipe. Msisahau kulike, comment na kushare. Inshallah tuonane tena kwenye kipindi chengine. Maasalama.